Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kuwajali na kuwasaidia wananchi wa jimbo hilo, hasa wale wenye mahitaji maalumu. Pondeza ameyasema hayo wakati akikabidhi sadaka kwa viongozi mbalimbali na wananchi wa jimbo hilo huko katika ukumbi wa tawi la CCM Mwembe Makumbi. Amesema katika utoaji wake kwa wananchi wa jimbo hilo hajawahi kupungukiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu anambariki na kumzidishia neema ya kipato wakati wote.
Kawaida yangu kila sikukuu na wakati wa mwanzo kabla ya kupata ridhaa, niliwaahidi wananchi wa jimbo langu kuwa nitakuwa nao bega kwa bega na kwa shida na raha. Kwa hivyo inapofika wakati wa shida, nimewekea gari ya mazikoni, watu wanaenda kupelekwa bure, mafuta naweka mimi, dereva nalipa mimi. Kwa hivyo ile inakuwa shida. Lakini wakati wa raha wa sikukuu, basi huwa napenda kuonana na viongozi wote kama hivi, kuwajalia kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, ili na wao wawe ni miongoni mwa ambao nao wanashereheka kama dini yetu kwanza inavyotutaka. Lakini la pili, na kwa sababu ya ubunge wangu, na hawa ni wananchi wangu na ni viongozi wenzangu ndani ya jimbo langu la Chumbuni.
Kwa hiyo hii imehusisha kina nani hasa? Maana kikundi dogo tunaona.
No, sio kundi dogo. Hili ni kundi la, tumeanza na mabalozi ambaye anahesabu watu wote ambao wanakaa katika mtaa, lakini wenye viti wa jumuiya zote, lakini makatibu wa jumuiya zote, makatibu wa wadi na makatibu wa jimbo na wajumbe wao na kamati za siasa zote. That's why unapata watu 358. Kwa hivyo kila eneo na kila sehemu limeguswa na wawakilishi wao, kwa sababu kila mtu anawakilisha nafasi yake.
Mheshimiwa, tumekusikia umetaja wajane, umegundua nini kwenye kundi hili?
Ya wajane ambao nimewataja kwa sababu nimegundua ni mmoja wa watu ambao wana matatizo, na tunaposema watu wenye hali ngumu, kwa hivyo jambo la mwanzo inabidi tuende kwenye wajane, kwa sababu jimboni kwetu tunayo taasisi ambayo inaitwa Pondeza Foundation ambayo inadili na watu yatima na mambo ya elimu na mambo ya ujasiriamali. Lakini sasa mara hii kwa kuboresha, ndio maana nikaamua kuitangaza pale taasisi ile. Kwa hivyo nayo itajumuisha sasa na wajane wale ambao nimetoa tafsiri yake, wajane wapi ambao tunawahitaji kwa muda ule. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah, nao pia kuna siku yao itakuwa special kama hii, nao tutaweza kuwashughulikia.
Katika siku za hivi karibuni kuna kundi gani ambalo unategemea pengine kuliona tena?
Ya siku ya Idi Mosi, yani siku ya mfungo tatu, Idi al-Adha, Mwenyezi Mungu akipenda, kama kawaida zaidi ya miaka 7 ni utaratibu wetu, tunakula chakula cha mchana, mimi na mayatima wote na viongozi wenzangu wote ndani ya jimbo tunajumuika kwa ajili ya chakula cha mchana baada ya sala Idi asubuhi, lakini mchana tunakuwa wote sehemu moja kwa ajili ya chakula, lakini ni kwa ajili ya kujipanga kwa pamoja, lakini na kwa ajili ya kupongezana na kubadilishana mawazo moja mawili, lakini na wale mayatima nao, kwa sababu nao hivyo hivyo wakati wa kugombea niliwaambia inapofika Idi ya mfungo tatu watakula kile ambacho nitakula mimi nyumbani kwangu. Kwa hivyo mimi siku ya Idi nyumbani kwangu nafunga mlango, watakachokula wao mayatima ndio kitu ambacho na mimi nakula. Kwa hivyo ile ni ahadi yangu, na inshallah naomba Mwenyezi Mungu, tangu nimeingia mpaka sasa hivi sijawahi kukosa, na ndivyo ninavyofanya, nakula wanachokula wao, na naomba Mwenyezi Mungu anijalie iwe hili na jengine pia niweze kufanikisha.
Leo umetoa nini na nini?
Leo tumetoa mchele, mafuta, lakini na pesa.
Bahasha.
Yani bahasha.
Wito wako kwa wazazi na walezi, kwa tunaelekea kipindi cha sikukuu, wengi wao wanawacha watoto wenyewe peke yao, na lipi la kuambia?
Yeah. Wazee na sio lazima wazee, watu wote ambao wana majukumu ya kuwasimamia watoto ni kuhakikisha wanatoka mapema, lakini na kurudi mapema. Lakini lazima wawe na muangalizi. Wanapokuwa watoto zaidi ya watatu, basi aweko wanne ambaye anawaangalia hao watatu na kuendelea mbele, kwa sababu trafiki yetu imeongezeka, sio kama miaka ya nyuma. Mbali ya kusema kupotea, lakini hata mazingira ya ajali ni makubwa zaidi sasa hivi tofauti na Idi za nyuma. Kwa hivyo ushauri wangu ni kuhakikisha kila mtu anawalinda watoto wake kuanzia nyumbani. Asitegemee serikali itawalinda wao, hapana, ianze yeye anawalinda Vipi wale watoto? Na jambo jingine ningependa tu niwasisitize wananchi tuhakikishe inapofika wakati wa sensa sote tunahesabiwa. Nafikiri kila mmoja anajua maana ya kuhesabiwa. Tutaweza kujikadiria matumizi yetu, lakini hata mahitaji yetu ambayo yanatukabili katika nchi yetu, ambako mpaka jimboni kwetu wataweza kufahamu kitu gani kinatosha na kitu gani kinatakiwa.
Umegusia hapo mheshimiwa kuhusu sensa, kuna anwani za makazi, kuna jitihada zozote ambazo umezifanya katika jimbo lako?
Sisi jimboni kwetu almost yote done. Na hata ukigeuka hivi unaona mtaa, umeona Asha Bakari, ukienda pale utakuta kwa mfupa. Yani vitu kama hivyo, yani hatuna kuremba. Sisi jambo lolote ambalo linaletwa na serikali ambalo tunajua hili lina manufaa kwa wananchi wetu, basi tunakuwa wa mwanzo kuwahamasisha wananchi wetu waweze kushughulikia swala hilo na tuhakikishe linafanikiwa.
Naye katibu wa CCM wa jimbo hilo Musa Mohamed Mohamed amesema kitendo cha mbunge wa jimbo hilo kuwajali viongozi na wananchi wa jimbo lake ni la kupigiwa mfano na viongozi wengine. Kwa upande wao, wananchi na viongozi waliopewa sadaka hiyo wamemshukuru mbunge huyo kwa kuwajali na kuwafariji katika kipindi cha sikukuu ya Eid al-Hajj.
Hivyo tunamshukuru sana si mbunge wetu, kwanza yeye anatujali, tutasema anatujali kwa kila sikukuu anatupa sadaka kama hii. Sasa nawaomba na wale wabunge wengine wale katika majimbo mengine walifanya swala kama hili kuwakumbuka watu wao. Shafahamu? Maana sisi kama mabalozi tunafanya hivi, wanajua tunafanya kazi kubwa kwao. Sasa na wao kiasi watufanyie mambo kama haya. Tunamshukuru sana sisi. Tunaomba mwaka huu kapata na mwakani na mwakani, hatutaki hata kumtoa.
Sawa, lakini Mheshimiwa Balozi, licha ya yote haya, inaonekana baadhi yenu hamumuungi mkono mheshimiwa, au unaambia nini pia?
Naam. Sisi tunamuunga mkono mheshimiwa, lakini wapo watu hapa walokuwa wanataka maslahi yao wenyewe, hawamuungi mkono kweli, kusema kweli. Lakini kama sisi, basi sisi tuko pamoja na mbunge.
Na hawa sio muunga mkono anaambia
Na wao muunga mkono wamuunge, maana mbunge hajafanya hili tu. Kuna hospitali kajenga, kuna vyuo vya Qur'ani vyote, kuna misikiti yote anaishughulikia. Kwa hiyo alikuwa hamuungi mkono ana lake tu.
Tunamshukuru sana kiongozi wetu mbunge kwa kutupa sadaka hii ili tuendeleze familia yetu.
neno lako kwa Bwana Chumbuni.
Lengo langu kwa Wanachumbuni, tuendelee kushikamana ili tujenge chama inshallah.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuita kuja tupa sadaka hii. Tunamwombea kwa Allah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, amjaze baraka, amjaze imani, apate mwaka huu na miaka mitano ijayo Mwenyezi Mungu amjalie, tumpigie kura apate, atuzidi kutugaia sadaka hii inshallah.
Haya, mama kidogo.
Hairia Haji Saleh,
Utaki nikuulize?
niulize
Haya, mheshimiwa akasema pia anataka kuwagusa wajane.
mimi na mume wangu wajane wapo, wakikubali ataoa.
Jumla ya kaya 350 wamekabidhiwa sadaka hiyo ikiwemo mchele, mafuta ya kupikia na bahasha zenye fedha taslim. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.